Habari mtazamaji wa IBN TV ya Afrika na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho ni kipindi kinachohusisha na mambo mbalimbali ya jamii. Katika kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini pia niko na wapiga picha zangu hapa ambao ni Isaac Piana pamoja na Steven Igaisa, lakini pia niko na wageni ndani ya studio hii ambao ni Violet Monyo dada hapa, lakini pia nina Mr. Daniel Hungwi kaka pale. Basi kwa pamoja tunakuhitaji wewe uweze kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na karibu sana. Naam, wageni zangu karibuni sana IBN TV Africa.
Asante, asante sana.
Asante.
Jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Asante.
Asante sana. Baada ya kumfahamisha mtazamaji wetu na msikilizaji kwamba kipindi hewani tunazungumzia masuala ya kijamii zaidi, masuala ambayo yapo katika jamii yetu. Bila shaka moja katika mambo ambayo yanagusa jamii zetu ni pamoja na swala zima la ajira, na nimependa tuzungumzie swala zima la ajira kwa sababu tunazungumza na vijana ambao pia nyinyi ni wadau watarajiwa wa ajira, kwa sababu pengine nimesahau tu kumfahamisha mtazamaji kwamba niko na wanafunzi wa CBE.
Ndio,
CBE ambao ni wadau wa biashara nyinyi, na tunatarajia mje muwe wakusanyaji kodi wazuri baadaye, kwa sababu ndio taaluma zenu.
ndio, ni kweli kabisa.
Lakini wakati huo huo tukiwa tunazungumzia swala la ajira, tutaangalia changamoto hasa za ajira. Tutaangalia zaidi kwa vijana, kwa sababu sisi vijana ndio tuna focus sana swala zima la ajira. Bila shaka hata dada Violet anavyosoma anatarajia kuomba ajira au anatarajia kujiajiri yeye mwenyewe, lakini pia brother hapo unatarajia either uajiriwe au ujiajiri mwenyewe. Kwa hivyo all in all tunaingia katika mtandao wa ajira. Sasa sijui labda tunaweza tukamfahamisha mtazamaji wetu tunavyozungumzia concept ya neno ajira, tumfahamishe kwanza ajira ni nini, kwa sababu najua naongea na wafanyabiashara. Labda manake wanasema ladies first bwana, au unasemaje kaka?
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Ingawaje wanavyosema ladies first, ukiwaambia akija yule anayetoa roho yule akiuliza ladies first, sasa aanze nani? Dada utasema aanze nani?
Boys first.
Ala, ile unaona sasa.
Ah,
Lakini basi sisi tuwapendelee ladies first. Dada Violet, tunavyozungumza kuhusiana na swala zima la ajira, mtazamaji wangu anataka kufahamu kwanza ajira ni nini?
ni kweli.
Naam, karibu sana.
Okay, kwa kifupi jinsi ambavyo naelewa, ajira ni hali ya kufanya kazi au kufuata matakwa ya mtu mwenye maono, alafu na wewe unapata kitu. In English you can say something to be employed and earning something in return, kwamba unakuwa unalipwa kwa kile ambacho unakifanya au ile kazi ambayo unafanya. Lakini pia ajira unaweza ukaongelea kwa namna ya kuwa self employed, kujiajiri binafsi. Kwa hiyo ajira unaweza ukaajiriwa ukafuata maono ya mtu mwingine, au unaweza ukajiajiri binafsi kwa kuangalia ni kuna soko gani, kuna nini cha kufanya na una uwezo gani wa kufanya kitu gani kwa sehemu fulani na kwa muda fulani, alafu ukakifanya hicho kitu. Alafu katika kufanya hicho kitu, I mean, katika kujiajiri binafsi kunakuwa na something you earn ambayo inaitwa ni profit, ni faida. Kwa hiyo ajira short ni hali ya kufanya kazi aidha kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa kwa ajili ya nia ya kupata faida.
Asante sana. Nafikiri mtazamaji pia atakuwa amekufuatilia vizuri sana. Labda brother Dani, wewe utakuwa na mawazo tofauti na dada Violet pia.
Hapana, sina mawazo tofauti sana na dada Violet, lakini labda niongeze kidogo.
Naam. Ndio.
Ajira kama ajira, ajira ni kufanya kitu, kitu chochote kile. Inaweza kuwa either kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine au manufaa yako mwenyewe, lakini ili upate kitu fulani ambacho unategemea.
Naam.
Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Yaani unafanya kitu ili upate kitu.
Unategemea kupata kitu fulani at the end.
Ndiyo, hiyo ndo ajira.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiamua ucheze mziki ukatunzwa, ile ni ajira na ule ni ujira.
Yeah.
Kwa hiyo,
Aha, kwa hivyo kuna ajira na ujira, vitu vinafanana hivi kidogo. Naona umenipeleka mbali zaidi.
yani,
Ajira na ujira. Kwa hivyo ili upate ujira lazima ufanye ajira.
ndiyo.
Vizuri sana. Watu wa biashara pia mnafahamu Kiswahili ete?
Kidogo, tunajitahidi.
Huwa mnasoma soma Kiswahili kidogo. Asante sana. Nadhani pia umezungumza vizuri kuhusiana na concept hiyo ya ajira, lakini tujaribu kufocus kwa upande wa vijana na tujaribu kuangalia sasa changamoto. Kwa mfano sasa hivi tuna skendo ya vyeti feki.
Na tayari vimesha, kwa maana kuna mapengo mengi sana yameshajitokeza katika upande wa ajira. Sasa tuziangalie hizi changamoto za ajira, na hasa mimi nataka tufocus kwa vijana kwa sababu ndo wigo kubwa sana au ndo watu, yani idadi kubwa ya vijana ndo ambao wanaweza either kuwa self employment, yani wanaweza kujiajiri wenyewe kwa sababu wanajua wana nguvu za kutosha tofauti na watu wazima. Lakini pia wana matarajio pia kuajiriwa kwa sababu wanajua naweza nikatumikia ajira, naweza nikamtumikia mtu kwa kuwa nina nguvu. Sasa tuangalie changamoto zake sasa. Kwa mfano tukifocus hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, nyinyi kama vijana pengine bado mko vyuoni, mnadhani kwamba baada ya kutoka vyuoni either una plani kujiajiri mwenyewe au unataka uajiriwe, unahisi changamoto gani ambazo zinaweza zikajitokeza katika mambo haya yote mawili?
Labda nianze kwamba changamoto za ajira ni kubwa, ni kubwa sana, kwa sababu kwanza ya mifumo ya elimu tunayopewa.
Sawa, haina shida. Naam.
Mifumo ya elimu tunayotumia ni mifumo ya zamani kidogo, kwa hiyo inakuwa iko tofauti na wakati.
Mm.
Wanafunzi wengi wanasoma wakitegemea kwamba wakimaliza wataajiriwa, lakini wanapomaliza hali inabadilika, inakuwa ndivyo sivyo. Sasa pale ndo changamoto zinaanza. Elimu unayo, lakini ajira hakuna,
Ndio.
kwa sababu watu wamejaa, watu wanatafuta ajira, na wewe umetoka fresh unahitaji ajira. Kwa kama usipojiongeza utaishia kukaa tu mtaani.
Mm.
Kwa hivyo vijana, kinachotokea pale sasa ni kujiajiri, kuamua kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo unapojiajiri kidogo unaepuka zile changamoto zingine. Sasa unapojiajiri pia unakutana na changamoto zingine.
Ndio.
Kwa sababu unapojiajiri inatakiwa uanze kuanzia chini. Unajua unapoanza kufanya kitu, let's say unafanya biashara, huwezi ukaamka ukaanza kufanya biashara, lazima uanze somewhere.
Mm. Mm, ndio.
Wanasema kama unataka kufanya kitu, lazima ufanye kile kitu kulingana na wakati uliopo na sehemu uliopo, na unatakiwa uanzie chini. Kila unapojifunza unaanzia chini. Ni kitu kimoja tu nadhani ndo unajifunza kuanzia juu, labda kuogelea tuseme, unaweza ukaanzia juu, lakini kama ni kitu kingine lazima uanze chini kwenda juu.
Mm. Uanze chini.
Kwa hiyo unapoamua kufanya kitu, pale ndipo mafanikio yako yanapoanza, kwa sababu tunasema kwamba huwezi ukaenda mbele kama usipofanya hatua.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya hatua, at last utaanza kukimbia taratibu na utafika kule.
Ni kweli. Mhm. Haya, sasa umezungumzia mfumo wa elimu kwamba sio rafiki sana wa kuweza kumfanya mtu au kijana akimaliza masomo aweze kuajiriwa. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana kweli unachokizungumza. Sasa kwa mfano wewe unasoma biashara, ukiwa unasoma masomo ya biashara, wewe una opportunity mbili, una nafasi kuu mbili, kwamba una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, lakini pia una uwezo wa kuajiriwa. Sasa kuna mifumo mingine ya masomo kwamba hayana mwelekeo kwamba wewe lazima wewe huwezi ukajiajiri wewe mwenyewe, ni lazima uingie katika mfumo wa kuajiriwa. Na huku tumesema kwamba tuna mifumo miwili ya ajira, kuna self na ile mtu anaweza kuwa employment, anaweza kuwa employed, na huyu anaweza kuwa ni self employment, akajiajiri yeye mwenyewe, huyu akaajiriwa.
Ndio.
Sasa vipi kwenye wale watu ambao wanasoma masomo ambayo ni lazima waajiriwe tu, na tukaona kwamba kuna changamoto kweli kwamba unaweza ukasoma ukategemea uajiriwe kisha ukuajiriwa, na mfumo wa elimu uliosoma ni lazima uajiriwe. Hapa tunafanyaje sasa ili tumnasue huyu? Hawezi kujiajiri na hajapata ajira. Naam.
Labda hapo
Aha, dada naona yuko tayari hapa. Karibu sana.
nisaidie kujibu hilo swali.
Ndio.
Kweli kuna professions tofauti.
Yes.
Kuna watu wengine ambao wanasomea, mfano kama sisi katika chuo chetu cha elimu ya biashara tunasoma elimu ya biashara. It means kwamba tunaweza tukajiajiri au tukaajiriwa kama walivyosema.
Mm.
Lakini kuna watu wengine wanasomea labda udaktari, mwingine anasomea ualimu, unesi. Ni vigumu sana kufikia ile grade ya kujiajiri binafsi, mpaka inaweza kuchukua muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho kinatakiwa au kitu ambacho kinaendelea ndani ya nchi yetu ili kwamba watu ambao wanasoma masomo yasiyo ya kujiajiri waweze kujiajiri, tunaangalia siku hizi kuna elimu ya ujasiriamali inatolewa. Na kabla hata elimu ya ujasiriamali kuna elimu mama Elimu ya kujitambua. Hii ndio elimu ambayo inasaidia sana vijana kwa ujumla, kwa sababu kama kuanzia awali kijana atakuwa anajitambua yeye ni nani na anataka kuwa nani, lazima atakuwa na maono. Maono ni kitu cha kujiona yeye, yani the power of seeing yourself after 5 years, labda ni ule uwezo wa kujiangalia wewe baada ya miaka 5 au 3 nitakuwa wapi, nitapita njia gani, nitafanya kitu gani. Na hii itatusaidia sisi kama vijana kuweza kufikia malengo, kwa sababu achana mbali na udaktari, achana mbali na unesi, achana mbali na ualimu, kuna ile personal issue, kuna personal vision. Zile personal vision ndio zinafanya mtu ahisi, aha, nitakuwa daktari lakini nitakuwa na genge langu la nyanya. Nitakuwa daktari lakini mimi naweza kuimba. Nitakuwa daktari lakini pia na talent ya kuigiza. Kuna kitu kinaitwa potentials ndani ya kila mtu, kila aliyezaliwa ana hiyo kitu inaitwa potential, ni uwezo wa ndani wa mtu kufanya kitu fulani, au unaweza ikaitwa kama talent. Kwa hiyo hichi kitu kinasaidia huyo mtu awe zaidi ya kile alichokisoma, kwa sababu ukisema kwamba misingi ya elimu au mipaka ya elimu itupe definition yetu itakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Kwa hiyo before kuwa hata na elimu ya ujasiriamali, lazima tuanze kuwa na elimu ya kujitambua.
Okay.
Vijana tunahitaji kuwa na elimu ya kujitambua, kujitambua kwamba sisi ni kina nani, tunatakiwa kufanya nini, tuendeje katika hivyo vitu, au katika maeneo ambayo tuliopo kuna challenge gani, kuna opportunity gani sisi tunaweza tukafanya nje ya kile ambacho tumesomea. Hii itasaidia sana. Alafu swala jingine ambalo nilikuwa nimesema mara ya kwanza ndio hilo elimu ya ujasiriamali. Sasa hivi kuna watu wengi, makampuni mengi, kuna clubs nyingi zinatoa elimu ya ujasiriamali. Hii inasaidia vijana kuweza kusonga kwenye maono yao badala ya kukaa kusubiria kuajiriwa. Kwa I think what is the best, serikali na taasisi mbalimbali ambazo zipo, hata jamii, I mean clubs ambazo zipo katikati ya jamii zetu, ziendelee kutoa hiyo elimu ya ujasiriamali na elimu ya kujitambua na elimu ya kuweza kujua kwamba nini natakiwa kukifanya kwenye sehemu mbalimbali za jamii yetu. Kwa sababu I'm very sure si kila mtu ambaye yupo ataweza kufanikiwa katika eneo la ujasiriamali. Kuna watu wengine labda wameanzia kuwa viongozi wakiwa chini mpaka ngazi ya juu na wana mafanikio na maisha mazuri. Kuna watu wengine wameajiriwa kuanzia wapo chini mpaka wapo juu na wana maisha mazuri. Kwa hiyo pia hata ile elimu ya kujitambua inamsaidia mtu aweze kuwa na uwezo wa kufanya profession yake kuwa nzuri zaidi na kufanya vizuri kuliko wengine na hatimaye kufanikiwa.
Aha, okay. Umezungumza vizuri dada Violet. Sasa mimi nina swali na hilo swali litanipa wasiwasi kidogo kwamba ni kweli ni profession yake yeye ni mwalimu. Sawa. Sasa wakati anasubiri labda post ya kuitwa, kwa sababu kama ulivyosema kwamba yeye kujijenga kufikia malengo ya kujiajiri ni long process. Aanze kutafuta mtaji mkubwa, ajenge shule, afanye hivi, afanye hivi, ni siku nyingi. Kwa hivyo wakati anasubiri posti au asubiri aajiriwe, afanye other activities ambazo zitamletea kipato. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba anaweza akaanza kufanya activities ambazo zitaanza kumpa kipato. Bahati mbaya ile activity ikaanza kumletea mafanikio fulani, lakini si ndo katika ile ambayo ameisomea yeye, sio profession yake. Huoni kwamba mwisho wa siku anaweza akapoteza kabisa profession yake na akaisahau muda wote aliosoma masomo nani shuleni akaacha, yani hawezi kuwa tena. Kweli nyanya zimechanganya huku sasa. Demand ya nyanya ni kubwa, nyinyi mnasoma demand and supply. Demand ya nyanya ni kubwa sasa. Akaona ameingia sasa kwenye nyanya, tumbo wazi, amebeba matenga na nini. Yule jamaa akafika chuo yule. Sasa unaonaje katika hali kama hiyo? Kwamba anapoteza sasa profession yake kwa sababu nyanya zimeshakolea.
Karibu.
Acha nimsaidie dada.
Naam.
Unajua kuna kitu tunaita unataka nini?
Okay.
Tunaweza tukajiuliza hilo swali kwanza. Unataka nini?
Ndio.
Ili iweje? Kwa nini?
Okay. Okay.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kuna mwingine anasoma ualimu ili apate mkopo.
Sawa sawa.
Si ndio?
Target, maanake ana target yake.
Target ya. Kuna mwingine lakini hapendi kuwa mwalimu.
Okay.
Kasoma tu kwa sababu ndo aliona chance pekee inaweza ikamfanya asome kwa urahisi. Si ndio?
Na apate mkopo.
Na apate mkopo, apate pesa, labda wazazi hawana uwezo, vitu kama hivyo.
Ndio.
Na kuna mwingine anasoma akiwa na malengo kabisa kwamba ni kitu anapenda kutoka moyoni. Napenda kuwa daktari, napenda kuwa rubani. Au ni watu huwa wanasoma kitu ambacho wanapenda. Lakini tofauti na hizi kozi zetu nyingine, ni mtu anasoma tu kwa influence. Mwingine wazazi wamemwambia, soma bana.
Ndio.
Na familia zetu za Kiafrika nyingi ni mzazi anakushawishi zaidi. Soma. Nakumbuka tulipokuwa watoto, wengi wetu tulikuwa wabunifu sana. Utatengeneza gari, utatengeneza kamba, utatengeneza hichi.
Lakini viko wapi vile vipaji?
Vimepotea.
Vimepotea. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa elimu uliowekwa. Unakwenda shule, unasoma somo, ulitake usilitake utalisoma tu.
Mm.
Kwa hiyo unaona ni wangapi wanafeli kwenye masomo lakini wanafanikiwa kwenye maisha.
Ndio.
Ni kwa sababu amesoma ili amfurahishe mzazi. Elimu ni nzuri sawa, lakini kuna kitu mtu anacho ndani yake. Kuna mtu anasoma anapata degree lakini ukimpeleka kazini anakuwa sio efficient kabisa.
Sure.
Lakini kuna mtu huyo huyo anasoma degree ya kitu fulani, hata udaktari anaweza akasoma, lakini utampatia biashara ataifanya kuliko hata aliyesoma biashara, kwa sababu ni kitu iko ndani yake, ni kitu anapenda.
Ndio.
Kwa hiyo mi nadhani kwanza tunatakiwa tuanze chini huko. Hatuwezi kumbadili mtu akiwa juu, kwa sababu kama umekosa elimu ya kujiendeleza mwenyewe ya ujasiriamali na ya kujiongeza, huko juu hautafanya kitu, utaishia kulalamika tu, serikali sijui mfumo sijui vitu gani.
Kweli.
Lakini sio kweli, ni kwamba wewe mwenyewe unataka nini. Do something to yourself. Umeshajaribu kuwa wewe? Kwa sababu wengine tunasoma, ukishapata degree unajiproud kwamba mimi nina degree, yule aliyekuwa anauza magenge ataniambia nini?
Ndio.
Lakini kumbuka kwamba wewe una fixed income, kila mwisho wa mwezi utapata 900,000, 500,000, 200,000. Yule mwenzio ana passive income, kwamba yeye anaweza akapata leo 500,000, kesho akapata milioni, kesho kutwa akapata milioni 2. Hautaweza kufanana naye hata siku moja, japo kazi yake ni chafu, ni mbaya, wewe ni smart, lakini huwezi ukajilinganisha naye kwenye mafanikio, atazidi kuwa juu.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza nadhani ni kwamba ujitambue mwenyewe kwamba unataka nini.
Ndio. Sure. Na kuna kitu hapo nimejifunza, na hiki kitu ambacho umekizungumza, wenzetu wana mfumo huo mzuri sana, nikisema wenzetu wa magharibi, yani wazungu kiufupi, ni kwamba kaka amesema kwamba tukiwa wadogo, ni kweli wakati ule unaona kabisa mtoto huyu anaweza kuja kuwa mchoraji mzuri sana, yuko nasari, lakini unaona kabisa anachora picha nzuri kabisa, lakini mwisho wa siku hawezi kuwa tena mchoraji, anabadilishwa, anadivetiwa kabisa na no, sio kuchora, mimi nataka, mzazi anasema mimi nataka uwe hivi, kule anakompeleka sio kabisa eneo lake.
Unaona kweli?
Baba, kwa nini usiniache ni kuchora nini bwana, kuna ofisi ya kuchora wewe. Anapelekwa mahali ambapo sio pale ambapo anapahitaji. Lakini mwingine unaona kama alivyosema, huyu anapenda kuungaunga, mara anatengeneza umeme hapa, chukua betri za zamani kaokota okota huko waya na nini, wengine wanatengeneza viredio. Mwisho wa siku afanyi vile ambavyo yeye ana talent ya. Inawezekana kama tungekuwa na mfumo huo kwamba huyu mtoto inaonekana umeme anaweza kuwa anaujua, leo anatumia betri, anavyoanza kupata akili tumpeleke kwenye chuo kinachofundisha umeme, anaweza kuwa mbunifu mzuri na anaweza kuja kuinvent vitu ambavyo ni sahihi kabisa. Sasa lakini sasa hatufanyi hivyo. Mimi nataka nirudi kwa dada kidogo. Hatufanyi hivyo. Huoni kwamba kuto kufanya hivi na aidha wazazi au mfumo wa elimu unamfanya sasa mtu abaki kusubiri ajira tu, kwa sababu kila ambacho alikuwa anakipenda kingempa ajira mwenyewe, tumemuondolea ile ladha ambayo alikuwa anapenda, tumeondoa ile, tumemtengenezea mazingira ya kwamba lazima usome hiki, kama alivyosema kaka kwamba tunakuja kusoma kitu ambacho hatukipendi. Sasa madhara yake yanakuja kuwa mtu unampeleka mahali ambapo sipo.
Siko.
Wewe unalionaje hili dada?
Okay. Kwanza kwa kurudi nyuma kidogo, tulikuwa tumeongea changamoto za ajira na tukawa tumebase sana katika mfumo wa elimu.
Mm. No.
Lakini changamoto za ajira pia hazipo tu katika mfumo wa elimu. Hata mfumo ambao tumeongelea hapa, mfumo wa malezi ya wazazi wetu na jinsi ambavyo tunakuzwa mpaka kuwa vijana na kuwa watu wazima. Kwa hiyo nayo ni changamoto ambayo inatuface kama vijana na kama jamii nzima ya Tanzania. Kwa hiyo hilo swala la kumfanya mtu aishi kitu ambacho si potential yake, kama tulivyosema hapo awali kwamba kila mtu ana potential.
Kila mtu ana kitu chake ambacho is so unique kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo kutokana na mazingira au kutokana na system ambayo tumekuzwa nayo, unashangaa kile ambacho ni cha kwako unakiacha na kuishi kile ambacho si cha kwako. Kwa hiyo it's a real big problem ndani ya nchi yetu na inaendelea kuwa a big system and a big problem system, kwa sababu vizazi vinaendelea na system ni ile ile. Kwa hiyo wataendelea kuishi hivyo, kuishi hivyo, kuishi hivyo, na mwisho wa siku tutaendelea kuwa katika hali ya umaskini, kwa sababu automatic hatuviishi vile ambavyo vinatuweza kutufanya tufanikiwe na tusiwe maskini. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo, yaani lijulikane kwamba lipo lipo.
Okay.
No way out.
Sasa, okay, fine.
Ila cha kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kusaidia hilo tatizo liweze kutoka.
Uh-huh. Yes, exactly.
Mpaka sasa hivi naamini kuna taasisi ambazo zinaendelea kutoa elimu kwa vijana, kwa watoto na hata kwa wazee, kwa wazazi wetu watu wazima. Zipo hizo taasisi. Ukiangalia hata katika EATV kuna kipindi cha, I don't think si inaitwaje, lakini cha wanafunzi cha school something like school what, ni cha wanafunzi. Lakini pia kuna vipindi vingine vya vijana, hata hichi cha hapa kwenye TV yetu. Kwa hiyo vitu kama hivi vinasababisha vijana waweze kujitambua kwamba okay, ndio mimi ni huyu hapa, mzazi kanifanya niwe hivi, lakini still I can back to the real me, naweza nikawa mimi ingawa nimeshapitia hali hii. Kuna vipindi ambavyo vinasaidia watoto kuanzia wakiwa chini, labda shule ya msingi na sekondari, na kuna watu ambao wanakuwa na elimu ya malezi kwenye hizo shule za sekondari na za msingi kwa ajili ya kwamba wewe ni nani, una uwezo gani, kujitambua, una nini, unaweza kuwa nani, unataka kuwa nani. Kwa hiyo wanasababisha ile potential ya mtu akaishi kile anachokitaka. Na pia wana encourage sana vijana na watoto, waamini wanafunzi kwa ujumla, kuwa na self confidence. Inasababisha kumwambia mzazi kwamba mimi kweli kabisa uinjinia ni mzuri, lakini kwa jinsi nilivyo mimi bwana, mimi ni mwimbaji, uinjinia kweli sitoweza. Kwa hiyo inasababisha at least hata kama mzazi atagoma, lakini kuna wakati atakubali kutokana na interest ya mtoto, inaweza ikasaidia. Kwa hiyo hizo elimu naona ziendelee kuchochewa, ziendelee yaani kupewa nafasi katika jamii zetu, ili kwamba watu waweze kuishi kile ambacho kinaweza kuwasaidia kupata maendeleo na mafanikio katika maisha.
Ah, vizuri sana. Ah, tulizungumzia swala zima la kama wewe umesoma labda ni mwalimu mtarajiwa, lakini unasubiri posti wakati huo unaanza kufanya activity zako zingine, tukazungumzia hivyo. Ah, lakini kumbuka dada kwamba wasomi wengi kama alivyosema kaka before kwamba wasomi wengi yani wanakuwa na much proud kwamba I'm a degree holder, PhD and something else, sio manake ni high grade. Hivi unadhani ni sahihi au ni kweli? Let's say reality. Hata ulivyo labda dada hapo umemaliza degree yako ya biashara pale, sawa? Ukifika nyumbani bado hujapata posti ya ajira, mama anakuambia sasa, mwanangu, kwa sababu wewe umesoma biashara, mimi nadhani nina mtaji wa shilingi 20,000 hapa, unaonaje ukanunue karanga uanze kuzikaanga hapa, alafu uanze kuziuza hizi karanga mtaani huko, tuanze biashara, sababu anajua wewe ni expert wa biashara, lakini ni PhD wewe au ni something else, sawa, na jamii inakujua kwamba yule dada hivi. Wewe kama wewe umepewa kitu kama hicho, unasemaje?
Kweli kabisa. Wasomi wengi wana namna ya kujiona, wana perception tofauti, lakini si wote, ni wengi.
Ndio. Okay, sawa.
Na mimi nafikiri ni kwa sababu ya ulimbukeni, kwa sababu there is no different ya mtu aliyesoma na hajasoma, sema tu ni ufahamu na uelewa.
Okay.
Na kama kuna mahali kaka alisema kwamba kuna ambaye hajasoma lakini akawa better kuliko aliyesoma. Kwa hiyo mimi nafikiri ni shida ipo kwenye mindset, kwenye perception. Sawa. Na situation kama hiyo ikinitokea mimi kama mimi, kwa sababu tayari mfano kama sisi chuoni kwetu kuna club inaitwa Youth Competence Club, YCC. Hii club inakutanisha vijana wote, na kazi yake kubwa ni kusaidia vijana kuweza kuvunja perception ambazo si sahihi na kusaidia vijana kuweza kujishughulisha na jamii zao na kuleta faida kwenye jamii, kwa binafsi na kwenye jamii. Kwa hiyo automatic kuanzia kwenye hii klabu tumeanza kusupply elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo kile kijana ndani ya klabu hii yupo katika process au wengine wameshaanza kufanya biashara ndogo ndogo kuanzia yaani ambao tupo kwenye chuo na ambao bado tunasoma.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu tunahakikisha kwamba ana biashara ndogo ndogo. Automatic mpaka utoke chuo hautaona haya tena, kwa sababu it could be your lifestyle, kama mimi na biashara zangu nauza karanga, nauza ubuyu, nauza dagaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinavyojenga kwamba okay, tayari una uwezo wa kufanya biashara katika soko la watu ambao hawajasoma na ukafanya nao vizuri kwa ajili ya mafanikio yako binafsi. It's a good thing. Kwa hiyo sijajua sana wengine inakuwaje, lakini mimi ninachosisitiza sana ni elimu na encouragement kwa hao wasomi ambao wanajiona wasomi kwamba Hichi kitu it's a very normal kwa sababu ni kitu cha faida binafsi, ni kitu ambacho kinatuinua sisi wenyewe na nchi yetu kwa ujumla na hali ya uchumi ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo I think ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, tunatakiwa kukizoea kuanzia mapema. Alafu inatupa shida kwa sababu wengi tunaanza kufanya biashara au tunaanza kufanya biashara baada ya kumaliza chuo. Nipo kwenye jamii ambayo si wasomi, alafu mimi ni msomi, alafu mimi siwezi, yani mimi ndo nakuwa nipo kama wao, kwa hiyo automatic unajidharau. Lakini hii elimu au haya mazoea yangeanza toka tupo chuo, kwamba tupo chuo, upo mwanachuo sawa, lakini you have to do something so as uwe na source of income, uwe na kitu cha kuingiza kipato. Tayari hata kutoka nje ya chuo unaona ni maisha ya kawaida kufanya biashara, ni maisha ya kawaida kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni watu kubadilisha mitazamo na elimu iendelee kutolewa kwa watu ili waweze kujitambua katika hilo eneo.
Mm. Vizuri. Na ulisema kwamba ni kweli kwamba kutakuwa hakuna tofauti kati ya yule ambaye ameenda shule na yule ambaye hajaenda shule, kwa sababu wote mna focus biashara ile. Lakini mimi nahisi kwamba kutakuwa na tofauti fulani. Tofauti wake ni kwamba ni kweli wewe unauza karanga na yule anauza karanga, lakini inawezekana wewe utatumia talent, utatumia elimu yako ile uliyosoma kubadilisha appearance ya ile karanga ambayo unataka uiuze.
Yes. Professional.
Yule kakaanga tu, lakini umeongeza vitu, unasema no, ili ni mdake nani karanga zetu, huyu kaweka hapa, zako ziko hapa, wewe umeweka mayai kidogo, umefanyia hivi, umefanyia hivi, umeweka nakshi nakshi nyingi. Huyu kwa kuwa hawezi kujua namna ya kumvuta mteja, ataweka as how it is. Lakini pia wewe unawezekana ukapata wateja ambao huyu hawezi kuwapata. Wewe unaweza ukasema no, I think I have to go to the minister's office to sell my karanga.
Yeah.
Unaenda ofisini kwa minister, unauza karanga. Kwa sababu umeshasoma biashara, unajua the language to convince somebody to buy your business. Kwa hivyo utakuwa na convincing language pia. Ni tofauti na huyu, lakini product yenu hii moja.
Moja.
Mwisho wa siku wewe karanga zako zinakuwa ni yes na ni smart zaidi kuliko karanga ya huyu.
Zinauzika zaidi.
Sasa mbona huyu anatumia dawa, sasa huyu kaenda huyu sijui nini huyu. Lakini kumbe umetumia elimu yako ile ile ya shule uliyoipata kuboresha biashara. Tunaona kuna wafanyabiashara wanatoka nje wanakuja kuuza maua, wanakuja kuuza karanga, lakini karanga zao ukila unasema ah, bwana, napanda gari nikanunue zingine kule. Why upande gari uende kule? Eh? Kwa hivyo nilitaka niseme tu kwamba kweli yule atakayekuwa na elimu atakuwa ni tofauti na yule ambaye, ingawaje wote watakuwa na product ile moja, na ndio pale sasa panapokuja ile uliyosema perception.
Ana elimu.
Sawa sawa, mimi nauza karanga, lakini unafikiri karanga zangu sawa na zake? Hebu angalia zangu. Unaona?
Yeah.
Na wewe kweli utauza ukiwa smart kama hivyo chuoni unapeleka dagaa, lakini dagaa hao sio wale kauzo ambao watakuwa pale sokoni.
Yeah.
Wewe wako utakuwa na package nzuri, wana muonekano, na utapita kwenye ofisi yoyote utapeleka na mtu anaona iko vizuri kabisa.
Packaging nzuri.
Labda kaka, wewe unasemaje juu ya hilo?
Ni kweli kuna msemo unasema imitation is limitation, ya kwamba unapokopi kitu tayari umejiwekea limit.
Yes.
Kwa hiyo unavunjaje ile limit sasa?
Ndio.
Kwamba you add something more. Sawa. Unaongeza nakshi kidogo tunasema. Kwa sababu actually hakuna biashara ambayo haijawahi kufanyika.
Ndio, zote zimefanyika.
Zimefanyika. Na hakuna biashara haijawahi kufikiriwa. Watu wamefikiri. Kwa hiyo unachokifikiri wewe ni tunasema ni second, ni chap, yani kilishafikiriwa.
Mawazo ya pili yani.
Yani mawazo ya pili. Kwa hiyo unafanya nini sasa kwenye yale mawazo ya pili? Lazima uongeze kitu. Sawa, lazima u-upgrade. Kwa sababu kama mwenzangu anauza karanga na mimi siwezi nikaenda nikauza the same karanga zilivyo vile vile na yani hivyo hivyo kila kitu naweka na mimi pembeni, tutagombana.
Ndio. Ni kweli.
Lakini kama nikiadd extra something kwenye zile karanga, ni kwamba hata yule mwenzangu ataona hata aibu tu kuniangalia. Kwa sababu acha tu anunue kwa sababu ni nzuri.
Ni kweli. Nafsi inamsuta. Ni kweli.
Anaona. Kwa hiyo thing ni kwamba wewe umemwiga yeye, lakini na yeye ataanza kuiga wewe. Lakini sasa kama kakuiga tena, inabidi umake step ahead.
Yes.
Kwa hiyo kama kaja kuiga tena ulichofanya, unafanya kingine in different way. Kwa sababu unasema fanya kitu kidogo in a bigger way. Sawa. Kama unataka kufanikiwa, fanya kitu kidogo in a bigger way.
Ndio. Ni kweli.
Kama ni karanga, uza karanga lakini kwa njia tofauti na wengine. Kama ni biashara, fanya biashara kwa njia ambayo itamteka mteja.
Ni kweli.
Sababu mteja anatekwa.
Mm.
Kuna mtu ana njia rahisi tu anakuta wewe unauza shilingi ngapi? Nauza 500. Yeye atauza 450.
Mm.
Kwa hiyo shilingi 50 anakuibia wateja wote.
Eh.
Lakini target yake sio kwamba apate profit. Target yake kwamba awalete wateja alafu ndo aanze kugenerate profit. Kwa hiyo the thing ni kwamba tu sisi tufikirie tunataka kufanya nini.
Mm.
Posti za ajira hazijatoka, ajira haijatoka, unafanya nini? Unakaa nyumbani?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Miaka 20 mpaka miaka 30 kijana unamkuta amekaa nyumbani, anacheza video game, anaangalia series. Ile series unayoangalia wenzio walifanya effort
Yes.
Ya kuitengeneza.
ya kuitengeneza. Kwa hiyo wewe unapoteza, una waste muda wako kuangalia effort ya mwenzio. Why not make your own effort?
Yes.
Sababu ni kitu kidogo, unaweza ukatoka nje ukaangalia surroundings na mazingira yaliyokuzunguka ukacome up na idea ndogo tu, kwa sababu unajua vijana wengi au wasomi wengi tunataka mafanikio ya haraka, hatutaki kwenda kwa process.
Mm.
Mafanikio ya haraka hayapo unless otherwise yawe illegal.
Shortcut.
Wewe umefanya shortcut, hayapo.
Mm.
Lazima uanze somewhere, lazima uumie, you have to feel the pain kwamba niliumia nikafika hapa.
Mm.
Hata wengine pia watasema kwamba yule jamaa alipofika anastahili.
Anastahiki. Kwa jinsi alivyoanza.
Sio wajiulize kafikaje.
Haiwezekani.
Wakishaeka question mark, obvious there is something behind ambayo sio kizuri ulichopata.
Yeah, sure. Sure.
Lakini wakisema anastahili. Angalia watu wakubwa wote, they started somewhere.
Mm.
Ukisikia historia ya Bakhresa sijui nani, they started somewhere from the scratch.
Tena inaweza ikakukatisha tamaa.
Sasa unachoambia kwamba kuna msemo mmoja tu wa watu waliofanikiwa, never give up.
Sure.
Basi usikate tamaa.
Tamaa.
Yaani chochote unachofanya, hakuna kitu kisichokuwa na riski, hata kutembea kuna riski.
Mm.
Lakini unapoamua kufanya kitu, icalculate riski ibebe, utafanikiwa tu.
Kweli.
Kwa sababu umeweka effort mwenyewe, si mwenyewe ndo kilicho ndani yako, utafika. Na hakuna mtu atakwambia simama mpaka usimame mwenyewe. Nikikwambia ndugu mtangazaji simama, anza kukimbia, alafu mimi nikaondoka, utakimbia tu, utakimbia tu, kwa sababu sijakwambia usimame.
Mm. Kwa sababu hujaniambia sasa.
Kwa hiyo utasimamaje?
Mm.
Ni wewe mwenyewe utakavyoamua, utajiongeza.
Jiongeze tu mwenyewe.
Mtu kama Bakhresa unaweza ukajiuliza ni successful labda, lakini kila siku anakuja na vitu vipya, mara sijui nazi, mara sijui juisi, mara sijui mpaka maandazi anatuuzia. Haya haya tunakula mtaani, lakini na yeye ameyapaki anauza. Unaweza ukajiuliza why? Kwa sababu hajaamua kusimama.
Mm.
Yes.
Sure.
Hajaamua kusimama.
Asante sana. Mr. Dani, nimefurahi sana na hiyo mifano ambayo umeitoa. Naamini ni mifano ambayo ya kuigwa. Na dada Violet pia mifano uliyotoa itakuwa ni ya kuigwa. Lakini pia nyinyi wenyewe mtakuwa ni mifano huko mnakotoka.
Yes.
Natarajia kesho nipate either karanga au uyoga niletewe hapa na dada Violet kwamba ameanza kuwa mjasiriamali. Asante sana. Mimi kwanza niwashukuru kutokana na muda pia umeshatubana. Niwashukuru kwa kuweza kuja na kutoa elimu hiyo kwa vijana wenzetu, na pengine wakifanyia kazi basi bila shaka ile aliyosema dada kwamba kujiona kwamba mimi ni nani haitokuwepo, na badala ya hapo sasa naamini Mheshimiwa Rais atakusanya kodi kila mahali sasa, manake atakuwa na source nyingi za kupata kodi.
Haito kupata kodi.
Tofauti na ile kusubiri tu kwamba mpaka niajiriwe, unachelewesha kodi hapo. Hebu uza karanga na sisi tupate kidogo hiyo kodi hapo, si ndio?
Yeah.
Ili nchi yetu iendelee kusonga mbele. Basi nikushukuru sana Brother Dani, nikushukuru sana dada Violet. Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha jamii, ambapo nilikuwa studioni hapa na wageni wangu ambaye ni dada Violet hapa na nilikuwa na brother Dani. Kwa pamoja sisi tunakuaga kwa heri, lakini pia tunakupa asante.